Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaahidi ya kwamba hii njozi ambayo umeianzisha wewe na wananchi wako utaitekeleza. Ni vizuri kila mwananchi mwenye uwezo wa kusoma asome, na chuo cha uhasibu ni njia pekee ambayo Wanaruvuma itawapa ufumbuzi wa elimu ya juu kuanzia certificate, diploma, degree, masters, zote zitatolewa hapa. Sasa chuo cha uhasibu na sisi katika mipango yetu tuliliona hilo kwamba njia pekee ya kuisaidia serikali kufikia malengo yake ni kujipanua na kuwafanya Watanzania wenye nia ya kupata elimu basi waipate pale walipo. Na sisi tumewasogelea Wanaruvuma kwamba mkoa wa Ruvuma ni sehemu mojawapo haina vyuo vya elimu ya juu. Tulipoliona hilo, tukatuma wawakilishi wetu. Wawakilishi wetu wakaonana na mkuu wa mkoa na viongozi mbalimbali, wakasema ewa, umefika wakati wa site planning. Hiyo itafanyika wiki ijayo, na watakaa na kuanza kutengeneza michoro na mambo mengine yanaendelea.
Tangia siku ya kwanza ulipoingia mkoa wa Ruvuma, kilio cha wananchi ilikuwa ni upatikanaji wa taasisi za elimu ya juu. Leo kutokana na mwongozo wako unajibu kero ya wana Ruvuma. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nyinyi Tanga ninawapongezeni sana, kwa sababu kweli kabla sijafika hata sijasoma faili lolote ofisini, tayari nimeshaanza kupata namna ambavyo mna upeo mkubwa wa maendeleo. Eneo hili mliloliacha na kutoligusa kwa zaidi ya miaka 30, nyinyi watani zangu, wajukuu zangu, mnatisha sana. Maendeleo yanapangwa. Sasa nyinyi mmewekeza, na uwekezaji wenu wa kutolivamia eneo hili la serikali sasa linakwenda kuwalipa. Hongereni. Twende ili chuo hiki kianze kufanya kazi. Tumechelewa sana. Kama mlivyolitunza eneo hili wakati halina kitu, mkawe ndio walinzi wa kwanza wa uwekezaji huu wa chuo cha Arusha.